Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msanii wa Bongo Fleva na mjumbe wa bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Hamis Mwinjuma almaarufu Mwana FA amefika katika ofisi hizo za BASATA mchana wa Novemba 14. Akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kuingia ofisini, Mwana FA amesema amefika katika majukumu yake kama mjumbe wa bodi.
Shughuli nyingi tu za BASATA, siwezi kukwambia.
Oh yeah.
Siwezi kukwambia shughuli za BASATA, lakini kuna mambo mengi ya kuzungumzia, kuna mambo mengi ya bodi.
Okay. Ulikuwa ni wito ama ulikuwa ni mpango wa Mwana FA kuwa leo ofisi za BASATA?
Kama mjumbe wa bodi naweza kila mara nikaomba kuja BASATA kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusiana na sanaa.
Oh yeah.
Kwa hiyo hii ni mojawapo ya hizo.
Okay, sakata la Mwanza pia ni moja ya sehemu ya hoja leo.
Siwezi kusema.
Vipi, mbona jana hatukukuona?
Siwezi kusema, niache nikaongee na waheshimiwa, alafu nikitoka labda nitaweza kupa ripoti.
Ndio. Utatupa taarifa sahihi. Nashukuru. Kwa jana hujatokea?
Labda jana vipi katika kikao hatujakuona, ukuitwa au ilikuwaje?
Nafikiri kuwa kuna kutoelewa kuhusiana na majukumu ya bodi. Bodi sio watendaji, unajua. Bodi linasimamia watendaji, linasimamia wa shughuli za baraza, lakini overall sio shughuli za kila siku. Hiyo ni kazi ya watendaji na ndio ambao walikuwa na shughuli yao jana.
Okay.
Kwa hiyo wale waliokaa jana na kina Rayvanny ni,
Ni watendaji sasa ambao ndio hasa shughuli yao.
Okay.
Utaona mtandaoni kina Mwana FA mmefungia wimbo gani? Sio shughuli yetu, hatufanyi kazi hiyo.
Okay. Okay. Lakini wewe ni sehemu.
lakini nyie mmeichukuliaje hiyo kwa jinsi ambavyo mmesikiliza mashairi ya Mwanza na nini kama wasanii?
Sasa ndo nataka kuona watendaji wanasemaje, wao wameona vipi, na mimi niona msimamo ambao uko sawa sawa na wao. Sijakuja hapa, kwa hiyo siwezi kusema kitu ambao pengine kitakuwa kinyume na wao wanavyofikiria nikawa
Okay.
FA.
nimepiga nje.
Yes, wengi tunaamini kwamba baada ya kuteuliwa kwenye ile bodi kwamba vitendo kama hivyo kufungiwa pengine vingepungua, lakini bado inaonekana hii hali inaendelea. Pengine labda tu una lipi labda la kuzungumza kuhusiana na hizi hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na BASATA?
Mimi ninachoona ni kwamba nchi ina sheria, nchi ina sheria na taratibu ambazo zinatuongoza kila siku, na unless baraza unaliona kama limevunja sheria, yani liko nje ya mamlaka yake kiutaratibu, hapo ndo tunaweza kusema kitu, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu Mwana FA yuko kwenye bodi sasa hivi watu wanaweza kuimba kitu chochote wanachotaka.
Okay.
Hiyo kuna taratibu lazima zifuatwe.